Bilioni 7. Ni kawaida yao. Hizi ni propaganda tu, wanazifanya propaganda kwa watu wao. Lakini ule mkataba ukaenda kukuonyesha unakuta pengine bilioni 1. Nasema hivyo mkataba ule unakuta ule mkataba ule bilioni 1. Ile watu wa propaganda.
Ally Kamwe amesema haiwahusu, nyewe mnaingilia nini? Wakati wao wanamtafuta, wanampata huko alipokuwepo, wakati wanamlea nyie mlikuwepo? Mbona leo hii mmekuja kumgundua Mzize akiwa Yanga ndo mnakuja mnajifanya nyinyi mna huruma sana. Mlishindwa kwenda kumuonea huruma kipindi yupo huko. Sio maneno yangu. Ali Shaban Kamwe jana.
Sasa hivi tunamuonea huruma, tuna haki ya kumuonea huruma. Kwa sababu wakati huo, sawa, wakati huo pengine wao waliwahi kumuona, lakini kama wangechelewa angekuwa kwetu sisi. Kama angechelewa, kama wangechelewa pengine angekuwepo yuko Simba. Wao pengine walitangulia wakawahi kumuona, sawa. Sisi tunachoangalia maslahi ya kijana Clement Mzize na familia yake, sawa, pia na Utanzania, Mtanzania mwenzetu. Kwa nini umnyime Mtanzania mwenzetu mafanikio kama sio roho mbaya? Sasa huyu mtoto Ally Kamwe ana roho mbaya kama mchawi, kwani uelewi?
Ally Kamwe?
Ana roho mbaya kama mchawi. Hata huyo baba yake hapa anampigia simu zingine apokei. Au ulielewi hilo? Sasa tushangae Ally Kamwe. Hatushangai kwa hili, ni mtoto ana roho mbaya. Ni mtoto ambaye ana roho mbaya, hata baba yake zingine anampigia simu hapokei. Anamchukia mpaka baba yake. Sasa huyo mtu huyo. Huyo mtu. Sasa wewe huyo mtu kama anamchukia mpaka baba yake. Kama anamchukia mpaka baba yake kila kitu mama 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 mama, kama anamchukia mpaka baba yake. Sasa baba yake anampigia simu hapokei. Mpaka baba yake anasema shauri yake. Au ulielewi hiyo? Sisi tunaelewa hicho kitu. Sasa huyo mtu. Kwa hiyo kuongea vitu kama hivi sisi watu shangai. Ni roho mbaya tu, mtoto amekuwa na roho mbaya.
Huyo hajaanza leo.
Amezaliwa kuwa na roho mbaya.
Kwa kiufupi Young Africans wote wana nini?
Wana roho mbaya wa kuogopa kama ukoma. Roho yao mbaya kama ukoma na wa kuogopewa. Kwa hiyo ndio tunawatahadharisha na wachezaji wengine ambao wanaokuja wanaochipukia. Wanaochipukia waangalie kwenda kucheza kule. Wanakwenda kujididimiza. Kwa kuja kucheza ni huku Simba Sports Club. Ndio Simba Sports Club.
Wakuja kucheza
Ukipata mafanikio, ukitakiwa tunauza. Mpira biashara. Mpira sio kung'ang'aniana. Mapenzi lazima upende Yanga tu. Waache hicho Yanga Afrika. Tunabadilika sasa, wanatakiwa wabadilike. Sasa hivi wanatakiwa wabadilike Yanga Afrika. Wasiishi ujima ule ule wakina Kondo Kipwata, wakina Tabu Mangala.
huko watoke huko.
Huko watoke.
Waje sehemu nyingine.
Waje sehemu nyingine.
Bwana
Tuko kwenye dunia nyingine, dunia kiganjani. Dunia kiganjani. Lakini wao wako kama kule mwaka 20 kweusi.
20 hatari hiyo.
Kweusi. Mwaka 20 kweusi.
Bwana mzee wangu, mimi nataka tulizungumze moja mimi na wewe tena tukiliweka bayana hili hapa. Jana umewashuhudia wapinzani wako Young Africans wamesaini mkataba mnono wenye thamani ya B 21.3 ambayo kwa kila mwaka wanaingiza B7. Ofa imekubaliwa, iko chini ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nyinyi mlisaini mkataba wa miaka mitatu kwa kila mwaka B5, wao wamepanda mpaka B7.
Unajua Yanga wanaishi kwa propaganda. Yanga wanaishi kwa propaganda. Sawa, wanaishi kwa propaganda. Hebu angalia miaka yote anaposaini Simba mkataba, lazima na wao waibuke kuleta kitu kwamba nao wanamdhamini amezidi juu ya mdhamini wa Simba. Hasa hatushangai pengine awe mtu haifuatilii Yanga, lakini sisi tunaifuatilia Yanga. Sawa, sio mwaka wa kwanza huu. Sio mkataba wa kwanza Simba kusaini wa bilioni 38. Yeye akaja kuongeza, kuna mtu amekuja analipa bilioni 7. Ni kawaida yao. Hizi ni propaganda tu, wanazifanya propaganda kwa watu wao. Lakini ule mkataba ukaenda kukuonyesha unakuta pengine bilioni 1. Nasema hivyo mkataba ule unakuta ule mkataba ule bilioni 1. Ile watu wa propaganda ili watamanisha watu wao kwamba wao waonekane viongozi wao ni bora zaidi, wanasaini mikataba mikubwa kushinda Simba. Kama huo mkataba wa bilioni 7, kwa nini wasingeutangaza mpaka atangaze Simba ndio wao watangaze? Kila siku aanze ofa ya kila siku anaanza Simba mpaka aanze Simba na afu ofa Yanga ndio inakuja.
Ofa ilikuwa inajadiliwa.
Ukifuatilia kila siku Simba akisaini mikataba tu na yeye anaibuka baada ya wiki. Yaani wanajaribu kuwadanganya watu wao, wanaudanganya umma wa watu wao. Unajua Engineer Hersi mjanja sana, kijana huyu mjanja sana. Huyu bwana mdogo mjanja sana.
Yaani mjanja kweli kweli, na hawa wenyewe watu wao, umma wake huu. Sawa? Huu umma wake wa zama uliopita huu. Hawa Yanga Afrika wameshaingia kwenye 18 yao. Kwenye 18 yake. Yaani wameshakaa kwenye 10, akiwa tweet tu, akiwa remote wanakuja kweli. Yaani ana remote, yaani yeye anacheza na akili zao. Anacheza na akili zao. Sasa sisi huko hakuna kiongozi kucheza na akili zetu sisi. Si unasikia kama tunavyokuambia hayuko salama. Hayuko? Sisi hatuchezewi akili. Hawa huko akili zao kuzicheza ni rahisi. Na yeye tayari ameshajua kwamba hawa hapa ili Simba wasipige kelele sana. Ili watu wafurahi. Watu waonye kahawa kama anavyokunywa ndugu yangu Azizi, kwenye maisha bora. Tuibuke na sisi tumesaini mkataba bilioni 7 kwa mwaka. Bilioni 7 kwa mwaka. Ili maisha yaendelee.
Kwani wewe mzee Malinyi uamini Young Africans wanafanya bora sana kwa kipindi hiki?
Ubora gani alofanya Yanga? Hiyo mikataba ya milioni 500 500.
Wewe uamini?
Mimi siamini. Mimi siamini na haitawahi kufanya Yanga bora.
Eh?
Nasema hivi, mimi siamini mpaka naondoka duniani kwamba Yanga haifanyi bora, bali propaganda nyingi, kwa sababu naielewa Yanga miaka mingi.
Yanga hii ambayo inaocheza ndani ya pichi.
Naielewa Yanga miaka mingi. Yanga ni ya propaganda, kwa propaganda Yanga hawacha. Kwa propaganda Yanga Afrika. Yaani kwa propaganda Yanga, kwa propaganda Yanga na maujanja ujanja nje ya uwanja nimwavulia kofia.
Lakini si boli pia linatembea uwanjani. Ila wewe boli ulione uwanjani likitembea.
Boli gani?
Mpira uone uwanjani ukitembea.
Ilo akina Kayoko kutoa goli nje, mpira mchezo nje, rushwa ndani sema goli. Ila kudhamini timu 8, unataka kudhamini timu zingine 10, huku una timu ndani ya ligi. Alafu bado chombo husika, bodi ya ligi na TFF, wanaikanyaga, yaani wanazikanyaga kanuni za FIFA, wanazikanyaga kanuni za FIFA za mpira, za sheria ya mpira duniani, wanazikanyaga na kuzikalia kama hawaoni. Ili ni kosa.
Nazikanyaga tena.
Hii huoni?
Kwani watu si wanadhamini timu kaka?
Kwani umeona wapi? Umeona wapi? Umeona wapi? Umeona wapi duniani mtu anamiliki timu alafu anadhamini timu nyingine zote ziwe kama chini yake? Ulishawahi kuona hiyo? Juzi tumeona kwenye kombe la dunia timu moja imekwenda na mdhamini huyu mmoja, timu mbili zimekwenda na mdhamini huyu mmoja, lakini baada ya kufika kule ikaambiwa timu moja iondoke kwa sababu wanaweza wakapanga matokeo. Na hapa si unayaona? Hapa si umeona? Wakina Mashujaa wanachukua goli 7 8. Hizo timu mbili 8 8 wanachukua goli 8 8. Sasa walikuwa na haja gani ya kupanda daraja? Kama wamekuja huku wanakuja kufunga goli 8 8 goli 9. Wana haja gani ya kupanda daraja? Hawa wamekuja kuifanya ligi iende juu au ligi ishuke chini.
Wamekuja kuihujumu.
Sawa? Hey, wanakuja kuihujumu wale watu kwa visenti vidogo vidogo vinavyotolewa na wajamaa.
Wanahujumu ligi yetu.
Labda tuwaambie ukweli, TFF na bodi ya ligi, kuweni wakali, fuateni sheria na kanuni za mpira duniani. Msiuendeshe mpira kienyeji namna hii. Na ndio maana unakuta hata mechi ya Simba na Yanga imeleta mzozo mkubwa kwa sababu ya uzembe wao wa kuendesha mpira kienyeji, kwa sababu ya kuwabeba beba watu. Matokeo yake sasa wamekaliwa, timu inakuwa juu kushinda chama cha mpira. Timu sasa inakuwa juu kushinda chama cha mpira. Tunawaomba, tunakwenda kwenye ligi hii hapa, makando kando yote yafutwe. Makando kando yote yafutwe.
Sheria hiyo itolewe kwa hiyo.
Hii sheria na Yanga,
GSM abaki na Yanga au Coastal Union achague timu moja.
au atoke Yanga akae pembeni, asiwe na timu yoyote, azamini sasa. Au atoke Yanga
Atoke Yanga mazima, alafu azamini kwenye hivi vilabu vingine vyote.
basi is okay.
Hapo sawa.
Lakini sio uko Yanga unatafuta point, itakuwa ina shida.
Kilo safi. Hapo kilo safi. Kilo safi.
Sio una timu unatafuta nayo point, timu unatafuta nayo point, alafu unadhamini, inakuwa nini sasa? Huo mpira, huo mpira.
Eh bwana mzee wangu, malizia neno lako la mwisho, labda unawaambia nini uongozi wa Simba kuelekea kwa msimu ujao 25 26 pale mnapokwenda kukutana na baadhi ya timu zingine kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia vile vile kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, pasipo kusahau kwenye ngao ya hisani. Ni salamu za namna gani ambazo mnazopeleka kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club?
Siwezi kupelekea viongozi salamu, siwezi kuwapelekea viongozi salamu kwa sababu viongozi wangu wote wabovu, viongozi wabovu. Mimi niambie, naona wewe unaleta swali, unaletea swala kizushi. Nimeshakwambia tangu mwanzo, hawako salama. Yuko salama mtu hayuko salama nampelekaje salamu? Niulize, unapelekaje salamu kwa mwekezaji Mohamed Mo na kocha Fadlu Davids kwa usajili huu hapa? Niseme tu napeleka salamu kwa Mohamed Mo na Fadlu Davids kwa usajili huu.
Kwa hiyo kina Try Again na kina Mangungwa,
Kwa usajili huu. Kwa usajili huu. Wana Simba.
Umeridhika?
Tukaisapoti timu. Tukaisapoti timu. Sawa, tukaisapoti timu. Kwa sababu hawa muda si mrefu watashughulikiwa.
Eh?
Muda si mrefu watashughulikiwa wakati ukifika.
Tunayageni na Mangungu, kwa hiyo uongozi wao pamoja na wake na magoli.
Wote wafai tu, wote wafai tu. Kwani kuna nini? Wote ndio wao wanasajili, wanatotea wachezaji kila siku, 15 wanakatwa, kesho 15, kesho kutwa 20.
Tunayageni si yule alimleta Mpanzu jamani, dirisha dogo.
Angetuletea kula za angetuletea kula za uwizi pale na yeye Mwalimu Nyerere siku ile.
Au Mpanzu naye hafai.
Kula za saa 8 usiku. Angetuletea kula za saa 8 usiku.
Tunayageni huyo.
Nasema hivi, angetuletea kula za saa 8 usiku kiongozi kwa matakwa yake yeye, wakati watu hawakumchagua, yeye akalazimisha.
Nani huyo? Nani huyo? Mangungu Toyageni.
Huyo huyo unamtaja, huyo huyo unamtaja huyo.
Mangungu au Toyageni?
Kwani Mangungu mwenyewe alichaguliwa huyo? Watu walimchagua huyo? Huyu mwenyekiti unasema alichaguliwa?
Watu wa kumchagua.
Acha mambo hayo bwana. Huyo Tagenda alilazimisha kumwambia Liamwike atangaze matokeo. Tukaheshimu. Tukaheshimu matakwa ya mwenyekiti wa uchaguzi. Lakini sasa limetufika hapa. Kwa hali tunayokwenda nayo limetufika hapa. Hatuna kupepesa macho, hatuna nini, limetufika hapa.
Eh bwana, nikushukuru sana mzee wangu Malinyi, nikushukuru sana.
Amina.
Spana umegonga kweli kweli leo.
Amina.
Shukrani sana.
Asante sana.